Kuna cousin yangu we haumjui. Alipotea, sijui kama alipotelea wapi.
By the way, wadau, kama kuna mtu poa kwa kujua watu wao, sijui kama nyinyi mko hivyo.
Tunahitaji get together.
Mimi, lakini sasa shida ya get together bwana. Sasa mnaenda kusema, oh, huyu sijui, huyu. Sasa sijui kama wasee by the way kwenu bado mnakuwaga na get together by the way. Mimi naona ile kitu inamaliza get together ni imemaliza get together mingi. Kuna familia by the way ziko fiti sana na get together. Lakini ni kuna watu wanakuwaga tu na kawivu fulani. Anaona, "Ah, wewe unaringa umetoka Nairobi bwana."
Hata sio hivyo. Mimi nishaenda get together. Moja pekee yake na sitawahi enda nyingine.
Nimekumbuka.
Nilienda hiyo get together nikapata mrembo ambaye nilikuwa ehe, kumbe ni
By the ndio maana mnaambiwa mjuane. Mimi na familia get together. Hebu by the way wadau niambie ni nini inamaliza hizo get together za familia? Moja ni wivu. Pili, wivu ya kuna mtu wako huko anaona we umefanikiwa sana.
Wivu aina gani sasa? Watu wanaogopa kwenda get together kwa sababu utaenda get together alafu ukute yule mrembo ulikuwa unataka kuoa ni wa familia yenu. Sasa umepoteza bibi.
Hapana.
Bibi yako amewekwa kwa sister yako.
Kitu kingine inamaliza get together ni zile mashida za wazazi wetu. Wazazi wameishi kupigana miaka 750 huku nyuma. Sasa wewe ukikua una huko hiyo familia usiwahi enda. Sasa mtapatana aje? By the way, sijui kama hizo vitu wazazi walikuwa wanapigana.
Sasa sikia, huyo cousin yangu yeye alikuwa hasomi.